Walioamua kufanya maisha kwa uaminifu zaidi, kwa kulinda ndoa zao, na nimelenga hasa wale wenzi au wanandoa wanaoishi mbali kwa muda fulani kwa sababu ya majukumu ya kikazi, lakini bado waliendelea kutunza mahusiano yao licha ya kuwa na distance love.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anakuwa anafanya kazi kwa muda fulani, anapumzika, anarudi, anaona familia, lakini bado anathamini penzi la mwenzi wake, hasa la azizi wake, ingalau anaishi mbali naye, lakini upendo ndio umemfanya uwe karibu nao. Ikabidi niwaachie kama dedication yao kwa mwezi huu.
Naam. Bana, dedication kutokea kwa brother PM katika kiwanda cha muziki wa reggae anaitwa Paul Mihambo, kutokea Mbeya pale, lakini production imefanyika kwenye studio yake ambayo ipo Mwanza. Wimbo unaitwa Laaziz. Ukiingia YouTube ukiandika Paul Mihambo Laaziz, utaupata wimbo special kwa ajili ya Huba. Kama Caribbean Experience tunautambulisha, na naamini kabisa ya kwamba tutaenjoy nao siku ya tarehe 14 pale Life Fitness. Mashabiki watarajia nini sasa kaka?
Kwa kudra za Muumba Ja aliye juu, next month kama kawaida nitashusha kitu kingine, ikiwa ni mwendelezo wa back to back. Mashabiki wakae mkao wa kula kuendelea kupata ladha ambayo ulio azimu ya reggae music.
Yeah.
Kuhusiana na kiwanda chetu cha reggae pia kinaendelea vizuri kwa hatua tuliofikia. Wanamuziki wameamka kwa sasa, naona kila sehemu wanapalangana sana kuachia ngoma, lakini cha muhimu ni ushirikiano tu. Tukiongeza ushirikiano na kutoa kazi nzuri na zenye ubora pamoja na kupeana support, tukisapotiana katika music, basi muziki wa reggae nchini utafika mbali zaidi.
Yeah man, yeah man. Umezungumzia kiwanda cha reggae kidogo, unajua bana. Boreda naona kama kuna jambo ambalo haliko sawa. Sijui, lakini umejiunga Boreda ndugu yangu, na ni kipi ambacho kinaendelea?
Mimi ni wale watu wa kwanza kabisa kuingia Boreda na ni mmoja wa watu waliotoa wazo la kuwa na chama cha muziki wa reggae na ni kiongozi mkuu wa nidhamu pia Boreda. Na hii ilitokea katika kile kipindi cha Tanzania Music Award mwaka 2001.
Caribbean Experience. Experience.
Maana tulionekana watu wana muziki wa reggae hatuna sehemu ya kusemea mambo yetu, akasema wenzenu wa muziki mingine aina ya muziki wana vyama vyao. Kwa hiyo ikapelekea na sisi wakati wa ile workshop ya Tanzania Music Award tukajikusanya watu wa reggae na kutoa wazo na sisi tuanzishe chama chetu. Ndio mwanzo wa Boreda ulipoanzia hapo.
Yeah.
Kuhusiana na chama pia kipo katika harakati za kujenga na kutengeneza muziki wa reggae katika level fulani kubwa ili iweze kusikika zaidi. Kwa kuwa bado ni kichanga, tukipe muda wa kutosha. Nadhani kitaonesha tu mabadiliko, na nakiamini chama changu na viongozi wake kwa ujumla. Tuwe na subira kwa sababu ni mambo mengi na chama ndio kimeanza kujijenga sasa hivi. Naamini kitafanya mambo makubwa zaidi.
Caribbean Experience. Experience.